Umri wake unaruhusu kuwa na nguvu za mwilini, akachukua na nguvu za rohoni. Sasa ili nguvu za rohoni zina utafasiri mwingi. Tunaambiwa, Yesu anaambia wanafunzi, msitoke humu mpaka mpate nguvu. Na hapa tumeona kijana awe na nguvu. Hii nguvu inayosemwa si nguvu peke yake ya mwilini, inasemwa nguvu ya rohoni. Hii nguvu ya rohoni ndiyo inayokuja kuwa speed governor ya kufunga nguvu ya mwilini isifanye matakwa yake. Haleluya, haleluya. Ngoja niseme, nguvu ya mwilini inapokutuma kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, nguvu ya rohoni inazungumza, inasema hilo sio halali. Ndiyo maana mtu akiokoka, hata kama yuko mbali na wazee wa kanisa, hata kama yuko mbali na mchungaji, huyu mtu kijana ataendelea na wokovu, atatamba mbele ya adui na kanisa litatamba mbele ya adui, kwa sababu huyu mtu anaongozwa na nguvu zinazotokana na Mungu. Roho wa Mungu anapofanya kazi ndani yako, mwili hauna kazi. Unajua, tunapozungumza kijana na nguvu, na nilikuwa kijana sijaoa 98, mimi nilijiamini kwamba huyu niliyemwamini nina nguvu za mwilini, lakini pia nina nguvu za rohoni. Chochote nitakachotamka kwa nguvu ya roho, kwa kutumia mwili, kitakuwa. Hii imani tuliyo nayo sio propaganda. Haleluya.